Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Asikwambie mtu bwana, bado mambo katika mitandao ya kijamii yanaendelea kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea siku hii ya leo baada ya kutokea YouTube kutaja wasanii 10 ambao wanafanya vizuri kupitia mtandao wa YouTube, na nafasi ya kwanza iliweza kutajwa kuwa ni msanii Diamond Platnumz, na nafasi ya pili ikatajwa kuwa ni RAYVANNY, lakini pia nafasi ya tatu ndio akatajwa msanii HARMONIZE ambaye ni mmiliki wa record label ya Konde Gang. Na tunafahamu kabisa msanii HARMONIZE hayuko na maelewano mazuri baina yake yeye na Wasafi ambayo ndio ilikuwa lebo yake ya kwanza ambayo iliweza kumsign na kuweza kumfanya Watanzania wakaweza kumfahamu, lakini pia Afrika kwa ujumla. Lakini leo hii msanii RAYVANNY naye pia ameweza kuibuka na kuweza kumchana msanii HARMONIZE na kumwambia kwamba alikuwa akijiona yeye ni mkubwa lakini ana ukubwa wote, kwa hiyo asijaribu kujilinganisha yeye pamoja na Simba. Yeye anatakiwa kushindanishwa na RAYVANNY ambaye RAYVANNY amesema kwamba yeye ndio anapaswa kulinganishwa naye, lakini sio kuweza kutaka kujilinganisha na Diamond Platnumz. Hili ni swala kubwa kutokana na kwamba HARMONIZE mara nyingi ameonekana kuwa akijaribu kutaka kushindana na Diamond Platnumz, lakini watu wengi wamekuwa wakimwambia kwamba hana uwezo huo na yeye angepaswa kushindana na RAYVANNY kutokana na kwamba RAYVANNY tayari pia ana mafanikio makubwa ambapo angetakiwa kushindana naye, lakini sio kutaka kushindana na Simba ambaye tayari ameshafanya mambo makubwa kwenye muziki huu wa Bongo Flava. Nini maoni yako sana swala hili ambalo ameweza kulisema RAYVANNY ya kwamba msanii HARMONIZE asijaribu tena kushindana na Diamond Platnumz, na tofauti na hapo aweze kushindana naye yeye, waweze kuonyeshana nani mbabe katika muziki huu wa Bongo Flava. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia kama bado hujasubscribe nikukumbushe tu usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka.